Shilo hiyo tarehe 6, na utaona nguvu za Mungu, utamuona Bwana akikugusa, utamuona Mungu akikugusa kila kona, kila kona, kila position ambayo unasema
Mm.
Hallelujah.
Bwana atakugusa. Ikiwa kwenye biashara Mungu atakugusa,
Hallelujah.
Amen.
ikiwa kwenye kazi Mungu atakugusa, sehemu yoyote atakugusa.
Oh yes. Hallelujah.
Kwa hiyo mimi, kama wewe una ndugu yako yuko hospitalini, yuko Muhimbili, yuko sijui Mwanza, yuko popote unapotusikia, wewe mchukue, mlete, utaona Mungu, utaona nguvu za Mungu, utamuona Bwana, utamuona Mungu akikugusa.
Amen.
Mahali hapa ni sehemu ambapo tumemuona Mungu, tumemuona Mungu mahali hapa, tumemuona Mungu Shilo zilizopita, tumemuona Mungu, na mwaka huu tunakwenda kumuona Mungu, tunakwenda kumuona Mungu, maana askofu wetu mama yetu Rose Mgeta ambaye ametuandalia watumishi wa Mungu ambaye wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kunena na sisi, kwa ajili ya kuja kunena na wewe.
Amen.
Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kama mwenyekiti kukuambia kwamba kila kitu kimekamilika, wanenaji wamekamilika, waimbaji wamekamilika. Kwa hiyo usikae unalia peke yako, njoo utamwona Bwana, utamwona Mungu akikuponya, utamwona Bwana akikuondolea hilo
Amen. Amen.
Hallelujah.
tatizo ambalo limekaa miaka mingi ukilia.
Mm.
Utamwona Mungu akifungua uzao wako, utamwona Bwana akifungua tumbo lako, kama vile Ana alikuwa ni Ana.
Mm.
Usifikiri kwamba Ana alikuwa mgonjwa. Ana hakuwa mgonjwa, bali Ana alikuwa ni mtu mwenye akili. Ana alikuwa ni mtu ambaye mwenye nguvu zake, lakini alifungwa tumbo, na baada ya kufungwa tumbo, lakini Mungu baadaye akaja akamfungua. Mungu akaja akamfungua Shilo, na baadaye akampata mtumishi wa Mungu, na baada ya kumfungua tumbo akampa mtoto. Alipokwenda Shilo alikwenda kuomba na Mungu akamfungua.
Mm.
Alipomfungua akampa mtoto, na alipompa mtoto, na mtoto huyo ni nabii,
Amen.
Hallelujah.
Mm.
ni nabii Samueli, akapewa mtoto kama zawadi ambao ni nabii Samueli.
Mm.
Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukuambia njoo Shilo, usilie peke yako.
Mm.
Shilo ni sehemu ya majibu yako.
Amen.
Mungu atakupa majibu yako.